Iligubika shule ya msingi ya Yangone baada ya mwalimu mkuu wa shule hiyo kujitia kitanzi. Mwili wa mwalimu huyo wa miaka 46 ulipatikana ukining'inia ofisini mwake Jumatatu jioni na naibu wake. Naibu wa chifu wa eneo hilo amethibitisha tukio na kusema kwamba hakuna sababu wazi ambayo inaweza kuwa ilisababisha uamuzi wake wa kujitia kitanzi.
Wimbi la simanzi limetanda kwa wakazi wa kaunti ndogo ya Mwingi kufuatia kifo cha mwalimu mmoja. Mwalimu mkuu katika shule ya msingi ya Yanyonge katika kaunti ndogo ya Mwingi Kitui ameiacha shule kwa mshtuko huku wakiomboleza kifo chake baada ya kujiua ndani ya ofisi yake. Mutie hakuacha barua yoyote ya maelezo Jumatatu jioni.
Nilipata ripoti ya kwamba kuna mwalimu ambaye amejitia kitanzi ambaye anasomesha shule ya Nyonge Primary School kupitia kwa naibu wa mwalimu. Manake mwenye alianga ni mwalimu mkuu huyo mwenye alijitia kitanzi. So nimefanya upelelezi nijue ni nini haswa kilimfanya ajitie kitanzi, lakini bado sijapata ripoti kamilifu ya kuhusu ni nini haswa kilifanya yeye ajitie kitanzi.
Mwalimu huyu mwenye miaka 46 anadaiwa kuathiriwa vibaya na utengamano baada ya kuhamishwa katika shule hiyo chini ya mwaka mmoja uliopita kutoka Makueni, kaunti yake ya nyumbani. Licha ya kutoridhika kwake, walimu na wazazi waliheko kuwa Mutie alikuwa mpenda elimu na kila wakati alikuwa akifika shuleni mapema kuianza kazi zake. Naibu wa chifu wa eneo hilo Mulinge Wambua akithibitisha tukio hilo, alibainisha kuwa mwalimu alikuwa na kamili ya maisha na nguvu na hakuwa ameonyesha dalili zozote za wasiwasi wa unyogovu.
Mwalimu hajakaa pale shuleni sana, alikuja wakati wa delocalization, nafikiri amemaliza tu tuseme mwaka mmoja, na amekuwa akikaa vizuri na community. Sijawahi pata habari yake kuhusu mambo mabaya. Ni mwalimu mzuri, na hata wale watu ambao tunafanya kazi na wao kule, watu wa community policy na village elders, sijapata habari yake mbaya.
Esther Munyoki, mzazi katika shule hiyo, alisema kwamba kifo chake ni pigo kubwa kwa shule na jamii yao, akiongeza kuwa mwalimu alikuwa tayari kuwasikiliza wazazi wakati wowote wangekabiliwa na shida ya kifedha. Mwili wa marehemu umepelekwa katika hospitali ya Mwingi. Nikiripotia runinga ya KU, mimi ni Ann Odida.
Yakijiri hayo, msemaji wa serikali